Mtazamaji, kwa miaka mingi eneo la Mandamaweni kisiwani Lamu limefahamika pakubwa kwa uchimbaji wa mawe. Wakazi wengi katika eneo hili wanategemea migodi ya mawe eneo hilo kama kitega uchumi. Hata hivyo, wakazi hao wamekuwa wakiishi kama wageni kwenye ardhi walioishi kwa miaka, huku utata wa ardhi sasa ukiibua hofu. Elphas Lagat alikuwa kisiwani Lamu na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mandamaweni, mojawapo wa visiwa vinavyopatikana katika kaunti ya Lamu. Uchimbaji wa mawe ni uti wa mgongo wa kisiwa hiki. Ni kazi inayohitaji ukakamavu na bidii ya hali ya juu.
Mawe hii sana sana hutumika Lamu. Huwa tunauza bandari, kuna bandari hapa Mandamaweni hapa ambayo inachukuliwa na mashua ikipelekwa Lamu.
Mandamaweni, kama vile jina linavyoashiria, ilijulikana miaka kama 40 iliyopita baada ya kundi la wachimbaji mawe wapatao 40 kufika maeneo hayo kwa minajili ya kuendeleza biashara ya mawe.
This is why kunaitwa Mandamaweni.
Kwa mujibu wa naibu chifu Mohamed Suleiman, uchimbaji mawe umeimarisha ujenzi kisiwani hapa. Kundi la wachimbaji walianza kuwekeza makao yao na familia kuongezeka. Na sasa Mandamaweni ina takriban wakazi 2000 baada ya miongo minne.
Kulikuwa tuna nyumba mbili wakikaa hapo pwani. Nyumba moja ilikuwa na grupu ya watu kama 25 na nyumba moja ilikuwa na grupu kama watu 15. Watu hao walikuwa wakiishi bila mabibi, wakiishi hapa wakichimba mawe na wakileta mawe bandarini yakisafirishwa yakipelekwa Lamu.
They have again to be transported either to Mokowe, to Shela, to Lamu Island for building purposes.
Barnabas Oyongo wa miaka 27 amefahamu kazi hii tangu kuzaliwa kwake. Huu ndio mtindo pekee anaofahamu kama njia ya kupata riziki.
Kazi yangu haswa huwa ni kushughulika na hii kazi, huwa nachimba mawe kila siku, ndio mahali ambao napata mapato yangu.
Biashara ya kuchimba na kuuza mawe ndio uchumi unaoendeleza maisha ya wakazi hapa, pamoja na kuwawezesha masuala ya elimu, tiba na chakula kwa familia zao. Kinachobainika wazi ni kuwa hakuna mkazi hata mmoja kutoka eneo hili la Mandamaweni aliyejenga nyumba bora. Makazi yote hapa ni ya muundo wa muda mfupi tu, yamkini hakuna aliye na hati miliki.
Mara hapa tunaambiwa si kwenu, na tumekaa hapa. Kama mimi saa hii naenda kuja support nikiwa hapa. Hapa hakuna makao, tutafukuzwa. Mara sijui barua tunaenda, tumepewa siku 15,
Wakazi wanaofia kuwa wakati wowote wanaweza kufurushwa kutoka eneo hili licha ya wao kuishi hapa kwa miaka mingi.
lakini wenye wanasema ni kwa watu waoni, ni barua tu. Hapa kuna changamoto nyingi.
Wengi wamezaliwa hapa na wanafahamu kuwa ndiyo nyumbani. Mandamaweni imekuwa ni eneo la kuchimba mawe na ongezeko kuu ya mahitaji ya mawe haya kwa ujenzi. Suala hili limepelekea kuongezeka kwa idadi ya mababe, haswa wawekezaji wa kibinafsi wanaoendelea kunyakua ardhi hii.
And land is one of our major sources of insecurity in this county. Because most of the land in Lamu, there is no vacant land in Lamu, that one I can assure you.
Wakazi hapa wanatumai kuwa Rais Uhuru Kenyatta atatimiza ahadi ya kuhakikisha kwa ardhi inagawanywa kwa njia ya haki, kuhakikishia wenyeji hapa pamoja na vizazi vyao urithi wa miaka ijayo.
Maombi yangu kwa serikali kubwa, national government, kwa ministry ya ardhi, wafanye watakavyoweza kwa haraka, waone kwamba donda sugu hili la ardhi limetatuliwa. Manake kuna watu wameishi kwa miaka zaidi ya 40, miaka zaidi hata zaidi ya 40, mababa zao na wazazi wao wameaga, makaburi yako pale, kisha unakuta kuna watu wamekuja, wametoka sehemu zingine, wamekuja na makaratasi ambao hatujui kama identically ni ya ukweli ama haya makaratasi ni makaratasi bandia.
Kisiwa cha Lamu aidha kinakumbwa na uhaba mkubwa wa maji, wakazi wa Mandamaweni wakitegemea tangi hili linalofahamika kama Jabia iliyozinduliwa na serikali mwaka 2019. Changamoto iliyopo ni kuwa maji hayo hayatoshi.
Hii maji ilipoingia, yes, palikuwa ni at least kidogo, lakini hivyo hivyo bado.
Kwa sasa wakazi wa eneo la Mandamaweni, kama maeneo mengine ya sehemu za pwani, wanaimani kuwa ugatuzi unapoingia muongo mkono, matatizo ya ardhi na hata rasilimali nyingine yatazikwa kwenye kaburi la sahau. Suala la umilikaji wa ardhi katika eneo la Lamu, haswa kisiwa cha Mandamaweni, ni moja ambalo linaibua hisia mseto miongoni mwa wakazi hapa. Matumaini yao ni kwamba suala hili litapata majibu upesi. Elphas Lagat, runinga ya Citizen, Lamu.